MauaSama ameamua kujipigia pande yeye mwenyewe akidai kwamba sauti yake kuwa ni tamu na hata kuja kutokea mtu mwenye sauti kama ya kwake. Sasa ameandika hii kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba hakuna aliyewahi kutokea na sauti tamu kuliko yangu, hayupo na hatatokea. I can sing mashallah, I am the best of the best. Hapa chini ameweka vimoji fulani kama anashangilia tu ama anaona raha kwa kile ambacho amebarikiwa kuwa nacho, kwa maana ya sauti hii ambayo anaiita ni tamu, na anaweka wazi kwamba hajawahi kutokea na hata kuja kutokea mtu mwenye sauti tamu kama yake. Sasa MauaSama hakuishia hapo, alitoa nafasi pia kwa mashabiki zake kumuuliza maswali na yeye alikuwa tayari kuyajibu moja kwa moja. Aliandika tu kwamba let's chat, ask me anything, kwa maana ya tuzungumze ama tuchat, niulize chochote kile. Shabiki wa kwanza akamwandikia, lini unatoa ngoma mpya Sama? Maua akamwambia sema su. Mwingine akamwandikia I love your music and how you performed at Sunset Iringa region, kwa maana anapenda muziki wako na vile ambavyo ulitumbuiza huko Iringa Sunset. Maua akamwambia thank you. Mwingine akamwandikia lini unatoa ngoma mpya Su, tumekumisi. Maua akamwambia subscribe, we taking off soon. Mwingine akamwandikia a friends with ZUCHU, nadhani hapa alikuwa anamaanisha kwamba wewe ni rafiki na ZUCHU. Maua akamwambia no but I love her song WANA. Kwa maana ya kwamba sisi sio marafiki lakini pia napenda wimbo wake WANA. Mwingine akamwandikia una mpenzi? Maua akamwambia he wants to break up. I'm not sure kama hiki kitu ni serious. Unajua Maua ni mtu wa utani sana. Kwa hiyo inawezekana tu anacheza na hisia za mashabiki wake hapa, kwa maana ya kwamba anasema mpenzi wake anataka waachane. Mwingine akamwandikia mbona Mwijaku anakuwaza sana halafu huna baya na mtu mrembo mwenye sauti yake duniani? Maua akamwambia ananitaka yule. So na huu pia nadhani ni utani hapa, kwa sababu kwa vile ambavyo amekuwa akiviandika Mwijaku hivi karibuni kwamba Maua hajui kupika na nini. Unaona Maua kwa haya majibu yake pia ameweka emoji ya kucheka hapa. Unaona kabisa ni masiara haya, wanataniana, hakuna kitu serious baina yao. Mwingine akaandika collab with Ali Kiba tutegemee. Maua akamwambia absolutely, nampenda nampenda mpaka nampenda tena. Mwingine akamwandikia do you have a baby ama a child, kwa maana kwamba una mtoto. Maua akamwambia I wish to, inshallah. Mwingine akamwandikia kwa nini umeamua kutuambia kuwa hamna mwenye sauti nzuri kama yako? Maua akamwambia umeona mwenyewe hapo. Mwingine akamwandikia kwa nini hauringi kama wasanii wengine wa kike TZ? Maua akamjibu oh I can't. Mwingine akamwandikia nakupenda dada Maua, nakupenda sana, would be happy ukinijibu tu. Maua akamwambia love you so much. Mwingine akamwandikia una mpenzi eti? Maua akamjibu kaniacha leo. So nadhani ni masiara haya, I'm not sure kama ni serious. Mwingine akamwandikia hapa kwamba ngoma na Komando Jide itapendeza sana. Maua akamjibu absolutely. Mwingine ameandika you said una hamu ya kuwa na mimba, vipi mambo yashanoga? But love Maua mwenye sauti yake ya kipekee TZ. Answer. Maua akamwambia maki hapo kwanza ncheke. Mwingine akamwandikia can you be my fav sis? Unaweza kuwa dada yangu. Maua akamwambia yes, oh hey sis. Mwingine akamwandikia da Maua nataka uimbe singeli. Maua akamwambia sawa, nifanye kolabo na nani eti? Mwingine akamwandikia nakupenda, unaweza kuwa mke wangu? Maua akamwambia haya niwe. Mwingine akamwandikia umeolewa? Maua akajibu nope. Mwingine akamwandikia you have a wonderful voice, I'm so crazy about it. It's your voice is your investment and it's good, you know. Maua akamwambia louder please, thank you. So huyu shabiki anamsifia tu kwamba anapenda sauti yake na sauti yake ni kama uwekezaji mkubwa na ni kitu kizuri. So Maua anasema ongeza sauti, asante. Mwingine amwandikia low love from Kenya. Maua akamwambia I'm coming next month inshallah. So Kenya tegemeeni kumuona MauaSama mwezi ujao. Mwingine akamwandikia nakupenda sana Maua. Maua akamjibu love you. So hizi ni baadhi tu ya I mean, sio comments, ni majibu ya MauaSama ambayo alikuwa akiyatoa kwa mashabiki zake waliotaka kumuuliza maswali baada ya yeye mwenyewe kutoa nafasi ya kufanyiwa hivyo ama kuulizwa maswali. So hivyo ni baadhi ya vitu vichache sana MauaSama ameamua kuvijibu leo kupitia page yake ya Instagram. Anyway, haya ni mawazo ya MauaSama, lakini kiukweli umemuona MauaSama namna ambavyo ameingia kwenye muziki na amekuwa akifanya vizuri sana na kipaji kikubwa ambacho anacho, sauti nzuri pia ya kuimba, ni vitu ambavyo viko wazi kabisa. Hahitaji kuprove chochote kile kuhusiana na uwezo wake mkubwa ama sauti aliyonayo kwenye masuala ya muziki. Sasa hapa anasema kwamba hatakuja kutokea mtu yoyote yule mwenye sauti kama ya kwake, sauti tamu, sauti ambayo inaweza kukonga nyoyo za watu kama yeye ambavyo amekuwa akifanya siku zote.
Hili na kuachia wewe, unadhani kweli hata kuja kutokea mtu mwenye sauti nzuri kuliko MauaSama ama kwako imekaaje? Na ni kweli hakuwahi kuwepo mtu mwenye sauti nzuri kuliko ya MauaSama? Hebu ifanyike discussion hapo chini kwenye sehemu ya comments. Niambie tu, unaungana na hiki ambacho anakisema? Unadhani ni kweli hakuwahi kutokea mtu kama mwenye sauti tamu kama ya kwake ama kumzidi? Na kweli unafikiri hata kuja kutokea mtu mwenye sauti tamu kuliko ya MauaSama? Niambie hapo, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.